Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa salatu wassalam. Karibuni katika chaneli yetu Kilele cha Ufahamu inayoendeshwa na mimi mwanafunzi wenu Al Habib Yahya kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nimekuandalieni sheria za kirohani ambazo ni muhimu kuzizingatia. Nimependa kutumia neno sheria, naamini kwamba nitapewa masikio yote, lakini pia sheria ukiivunja kwamba utaangukia kwenye matatizo. Sheria yoyote ukiivunja utadondokea kwenye mdomo wa mamba. Kwa hiyo sikiliza vizuri, usije ukazivunja, ama pengine umeshakwisha kuzivunja hivyo ukaweza kujinasua moja kwa moja. Sheria namba 1, ukishajijua wewe una marohani, epuka kuwaazima watu pesa, yani wewe kuwakopa watu hela. Watu watakapokujia wakakwambia bwana tupatie pesa, my friend, hizo pesa hazitorudishwa, kwa sababu unapokuwa na marohani kinachotoka kwako wewe kinakuwa ni sadaka, si biashara. Ndio maana hata kama utafanya share na watu kwenye biashara utadondoka, biashara zitavurugika, kwa sababu roho na mfumo unakutaka wewe uwe ni mtu wa kujitegemea. Kinachotoka kwako kiwe ni msaada ama sadaka. Kwa hiyo unapomwazima mtu pesa kwamba chukua pesa hizi na kupatia, kafanyie mambo yako, yeye atasema kwamba nitazirejesha, lakini kusema za ukweli my friend, hawezi kuzirejesha hizo pesa. Kwa hiyo ukitaka udondokee pua, fungua biashara ya kukopesha watu, fungua biashara ya kuwazima watu pesa. Hizo pesa hazirudi ndugu yangu, utafilisika mara moja. Lakini pia wakati mwingine hata wewe epuka pia kuwazima pesa kwa watu. Kwa wakati mwingine inaweza kawa ni ngumu pia kuzirejesha. Lakini sheria namba 2, sheria muhimu sana. Utakapojijua kwamba una marohani na una ufalme mkubwa, basi engo za kirohani zinakwambia epuka kufanya kazi za kuajiliwa. Jiajiri mwenyewe. Ukifanya kazi za kuajiliwa mara nyingi hauwezi kutajirika. Nguvu za kirohani zinakataa kumtajirisha mtu kupitia mamlaka ya mtu fulani. Hivyo otherwise ukifanya hizo kazi utachelewa sana kupata matokeo na utakuwa unapata matokeo ya kubahatisha sana. Lakini moja kwa moja, sheria namba 3, utakapokuwa na marohani, ukijihisi una nguvu za kirohani, basi epuka kabisa kuonewa huruma. Na siku zote hata automatically mtu wa kirohani hapendi kuonewa huruma, bali moja kwa moja hupenda kujitetea na jambo lolote lile. Kwa siku zote mtu wa kirohani hata kama atakaa kimya, Hata kama atakaa kimya, watu watamuona kama ana nguvu. Kwa hiyo mtu wa kirohani huwa hapendi utetezi, huwa hapendi hivyo. Akikujia si kwamba anakuja kulia na wewe kwamba anataka umfanyie favor au anataka umpunguzie. Hata ukimwambia ili jambo kukufanyia au hichi kitu kinauzwa milioni 10, atakwambia sawa, acha nikatafute, hata kama hajawahi kushika hata milioni 1. Hapendi kuonewa huruma au kusaidiwa saidiwa, kufanyiwa favor. Mara nyingi anapenda kila kitu akipate kwa jasho lake. Lakini tabia ama sheria nyingine ya mtu wa kirohani, watu wa kirohani siku zote ni watu ambao hawapendi matatizo, lakini matatizo yakiwepo hawaogopi. Yaani haombi matatizo. Mtu wa kirohani inabidi usiombe matatizo kwamba mikosi hije, majambazi waje, wanga waje, hasara ije, mtihani huje. Lakini inapobidi mtihani ukija, wao huwa wanajipiga kifua. Hawaogopi kwamba mtihani huu umekuja labda nitadhalilika. Usema alhamdulillah rabbil alamin. Humeza mate na uanza kupambana nao mara moja. Tofauti na watu wengine, wao ukesha wakilia wakiogopa mtihani. Lakini wao mitihani ikija wanasema hapa ndio nyumbani na nitashinda biiznillah, hata kama mwanga hauoni, hata kama haoni dalili za yeye kushinda. Lakini sheria ya 5 za watu wa kirohani, siku zote Mtu wa kirohani, sheria nyingine, hepuka watu kukushika kichwa. Hakikisha kichwa chako kinashikwa na mumeo na mkeo ama na kinyozi peke yake. Sio mtu wa kirohani wewe weka mbicho wako muda wote watu wakiuchezea, huyu kaushika, huyu sijui kaupa. Hapana. Yaani hata uwe mwanamke, ashike kichwa chako mtu ambaye unamwamini na ikibidi, lakini usipende michezo ya kushikana vichwani kila muda, si tabia nzuri. Mtu wa kirohani kichwa ashike mumeo, mkeo. Otherwise umekuwa ujifahamu, hata baba yako asishike au mama yako. Wajielewa, wajijua, au humwi wala hauna maradhi yoyote. Heshimu sana kichwa chako, kwani kichwa chako ndo serikali yako. Kichwa kimebeba ufalme, kichwa kimebeba ufalme. Lakini sheria namba 6 ya watu wa kirohani sema, jitahidi sana kuepuka kulipa visasi, kwani ukilipa kisasi na wewe utajiumiza. Tulia tu, majibu utayaona. Kitendo cha kusema alhamdulillah kama kweli dhulma umefanyiwa, haki lillah, basi majibu utayaona ikiwa uhai uko. Lakini usipende kushughulika ukalipa kisasi, utakwenda kujiumiza na utaonekana kama una shughuli za kutenda. Lakini sheria namba 7 muhimu sana, tujiepushe na kujitamkia maneno mabaya ama kuwatamkia watoto wetu na kuwatamkia watu wengine, kwa sababu mtu wa kirohani unapotamka mabaya wewe mwenyewe unakuwa yani unajifunga zaidi. Lakini pia ukitamkia watoto wako na wanazidi kuwa na matatizo, kwa sababu kauli yako ni kama dawa, kauli yako ni kama mzizi, kinywa chako ni kama mzizi kuona kuwa umewafunga. Kwa jitahidi zaidi kujitamkia mambo mema, jitamkie ushindi. Lakini pia jifunze kukaa kimya. Na sheria namba 8 ambayo moja kati ya sheria za Qur'ani, usitamke ya watu, kwa sababu mwisho wa siku watakuja kukuita we mchawi. Waweza kutamka mabaya na yakatokea kweli, naweza kutamka ya kheri na yakatokea kweli, na ninasema bora uzungumze kheri kupita kuzungumza shari. Waweza kuzungumzia mtu kwa ubaya hata kwa utani, alafu yakatokea yale mambo, utakuja kuonekana mbaya, ijapokuwa watu wanaweza wasiongee kwamba huyu mbaya, lakini wakaandika akilini mwao, we si mtu mzuri, we ni mtu mbaya. Na wakati mwingine watu wanaweza wakakwambia tu bwana, wakaambizana yule mbaya, yule mwango. Kwa hiyo jitahidi black na mdomo, black na mdomo. Si kila jambo walizungumza, si kila jambo walisema, vingine vitakuja kukutia hasalani.